Naam, ndugu mtazamaji, karibu kwenye interview yetu pamoja na bwana mkubwa namwitaga Big Brother. Ataenda kujitambulisha kwa majina. Kwanza nianze na salamu. Vipi hali kaka?
Sisi wazima tunamshukuru Mungu. Za kwako?
Mimi pia namshukuru Mungu. Kwanza nishukuru sana kunipa nafasi hii. Muda wako aisee, nafikiri kwamba itawasaidia wengi sana kwa uwepo wako hapa.
Vizuri.
Yeah, tungependa tukufahamu kwa wale ambao wakufahamu wangehitaji kukufahamu kiundani, kama unaitwa nani, unaishi wapi na mengine ambayo utaona ni muhimu sana kwa taarifu. Karibu.
Mimi naishi Sweden, sehemu ambayo inaitwa Stockholm City. Mimi niko na familia na watoto wanne na napenda familia yangu na niko Mbembe, baba na mama kabisa.
Okay, vizuri sana. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Jacques Idi.
Jacques Idi.
Vile vile ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, zipo kwenye YouTube. Mtu ambaye anaweza penda akatafuta Jacques Idi.
Okay. Vizuri sana, nashukuru sana. Nafikiri ambao kutambui tayari wamekufahamu, unaitwa Jacques Idi, unaishi Stockholm, Sweden.
Ndio.
Siku ya leo tutaenda kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo nahisi ni muhimu sana ukatutaarifu, na hii itakuwa ni kwa upande wako kwa vile unavyofikiria. Unajua tupo binadamu na kila mtu anaweza akawa na mawazo yake kuhusiana na maswali tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Tutazungumzia masuala ya mahusiano, masuala ya uchumi, masuala ya elimu, lakini vile vile maisha ya Ulaya ukilinganisha na maisha ya Afrika.
Okay.
Yeah, kaka Jacques, kiukawaida sasa hivi tunaona ndoa nyingi zinakuwa na matata.
Okay.
Inaweza ikaanza leo lakini kesho ikamalizika, sio haiwezi ikashangaza sana, but kwa kaka Idi tunamwona ni mtu mwenye furaha, anafurahia sana ndoa yake. Vile vile tunaona kwenye maposti tata nini, furaha kwa wingi. Mke wako vile vile anaonekana mwenye kuwa na furaha na ndoa yake. Ipi siri ya mafanikio ambayo kaka Idi anaweza akatushare nayo kwamba inamsaidia yeye kuwa na furaha kwenye ndoa yake tofauti na zingine?
Asante. Kwanza niseme asante kwa swali hilo. Ni swali nzuri na ni vizuri tujengane sisi kwa sisi.
Ndio.
Mafanikio ambayo yanafanya mimi na ndoa yangu kuwa ya furaha ni kwa sababu cha kwanza tunapendana, na cha pili tunaheshimiana na tunasikilizana kwa masauti, na tunajua ya kwamba mimi naweza kukosa au mke wangu anaweza kukosa, nini tunaweza kufanya kwa sababu tutengeneze pale panapokosa. Sasa tunatengeneza sisi wenyewe bila kushirikisha kwanza watu, na kitu kinakubali, na ndio maana tunaishi wenye furaha mpaka sasa.
Okay. Kwa kweli nimefurahi sana kusikia hivyo.
Ndio.
Na sasa hivi kuna vijana wengi ambao bado hawajaingia kwenye ndoa kama akina mimi hapa na wengine ambao nawafahamu ambao ni vijana sasa hivi. Unaweza ukawatahadharisha na kitu gani sasa hivi kabla ya kuingia kwenye ndoa? Tukianza kwa upande wa wanaume alafu tutaenda upande wa wanawake.
Okay. Vizuri sana. Vile vile mimi naweza kusema ya kwamba vijana wasiparamie sana kukimbilia kuoa, bali cha kwanza wanapaswa kwanza wakimbilie kwanza elimu, na wakishamaliza mambo ya elimu waangalie uchumi, kama unamruhusu yeye kuoa na kuishi na mwanamke, kwa sababu unapooa ujue ya kwamba hamtaendelea kuishi watu wawili, bali mtabarikiwa watoto, tayari imekuwa familia.
Okay.
Na kama hauna kitu chochote kichwani, itakushinda kulea ile familia. Kesho utasema ya kwamba familia yako imekuingizia mzigo, ndio maana hauna amani, utaacha familia yako pasipo sababu. Kwa hiyo cha kwanza ni wewe kijana kujua ya kwamba nina nini kichwani, na nikisema nioe, nini ambao nitakulisha familia yangu na nini ambao naweza kufanya ili niendeleshe familia yangu.
Okay.
Hiyo ndio kitu ambao naweza kuhimiza wa vijana ambao wanapenda kuoa na wale bado ambao hawajaoa, wajue ya kwamba kujioa ni kujipanga kwanza, sio kupurumuka kuoa haraka.
Okay.
Na kwa wadada vile vile naweza kuambia ya kwamba wahakikishe wakipenda kuolewa, wahakikishe ya kwamba mwanaume gani ambao wataenda kuwa naye katika maisha yake, na anapaswa aangalie wakati wanapopendana, watu wanakuwaga wanavichana tabia. Sasa na hizo tabia ndo ziko zinafanya sasa hivi ndoa zinaharibika sana. Kwa hiyo unapoolewa uhakikishe kwamba mwanaume gani ambao umeolewa naye, je, alikupenda au wewe ndio ulimpenda zaidi ukaamua kukubali kuolewa naye? Maanake utateseka mwa hiyo ndoa kwa sababu umempenda lakini yeye hakupendi. Utateseka mpaka maisha yako yote. Ukipenda kuolewa, ujitahidi uhakikisha kwamba huyu mwanaume kweli ananipenda na mimi nampenda. Tukisema twende, tukibarikiwa watoto tutaishi vizuri. Hiyo inaweza kuwa jambo nzuri kwa wadada ambao wanaofikiria,
Okay, vizuri sana. Mi nimependa sana kwa hilo kwamba vijana wajiandae kwanza kiuchumi alafu
kisha baingilie baadaye mambo ya kuoa.
okay. Kiukweli majibu hayo yanajenga sana kwa ambaye atakuwa na fikra za kuchanganya na za kwake, nafikiri itamsaidia, aidha itatusaidia sisi ambao bado ni masingo sasa hivi.
Ndio.
Kwenye upande wa Ulaya, kwenye system ya Ulaya tukiangalia walio wengi sana wanahangaika, labda anakuza watoto peke yake and then aidha kama ni familia nzima, lakini wanahangaika, mara peleka watoto shuleni, mara fanya hivi na hivi. Kwa upande wa Kaka Idi, unahisi ni vyema sana kuwa na limit ya uzao, like niwe na watoto labda watatu niishie hapo kwa ajili ya kujikinga kutokuingia kwenye hayo hizo pilikapilika za kupeleka watoto huku na kule. Kwa upande wako unahisi ni vyema sana kuwa na limit ambayo mtu atahamua peke yake kwamba ni zae watoto watatu au wawili kwa ajili ya kujiepusha na hizo gharama za familia na mambo kama hayo?
Kwanza swali nzuri, umeleta swali nzuri. Kitu ambao naweza kusema kwa ndugu zangu ambao wanazaa ni kusema ya kwamba sisi tunakuwaga tunazaa, unaweza kuwa na watoto watano lakini haujui nani kwa wale watoto nani anaweza kulea wakati ya uzeeni, na haujui mwale watoto nani ambao atamaliza shule, haujui mwale watoto nani ambao watafanyikiwa kimaisha, na haujui mwale watoto nani wangapi watafariki. Unaona, kwa sababu sisi ni wanadamu, Mungu naye ana mipango yake. Kwa hiyo nikiambia watu wa kwamba kwa sababu ya majukumu ya Ulaya, kwa hiyo hawe na mpaka ya kuzala, sasa hatujui nini kinaweza kutokea kwa wale watoto, baadaye anabaki bila watoto. Na hii tabia ya wazungu kuwa wanazaa mtoto mmoja tu, hiyo sikuagi na support, na ndio maana ukiangalia sasa hivi wazungu wengi wako hawana watoto kwa sababu watoto, ule mtoto mmoja ashakafariki, anaishi bila mtoto kwa miaka yote ile. Kwa hiyo ni kusema kwamba kama wewe una mwanaume, uko na mme wako, kwa nini msizali?
Mhm.
Lakini kama wewe unaona ya kwamba hauna mwanaume na uko na watoto sita, mimi naweza sema kwamba unaweza kuachia hapo, uwakomalishe kwanza wale watoto, kisha baadaye mingine yatafuata. Lakini kusema kwamba niambie watu wawe na mpaka ya kuzala, hapo nitakuwa kama sikuongea kama mtumishi, kwa sababu tunaangalia Mungu naye ana mipango yake.
Okay.
Mimi hapa nikisema kwamba nitaishia kwa watoto wawili, okay, hao watoto wawili kesho watakuwaje? Na ndio maana tunaona wengine wako wanakuwa mapede, wengine wanaoana wanaume kwa wanaume, wengine wanaoana wanawake kwa wanawake. Sasa wewe kama umezaa yule mtoto mmoja, ameenda kwa hiyo hali, utajisikiaje kama mzazi? Lazima uumie. Kwa hiyo tunazaa kwa sababu hatujui kesho nani anaweza kunilinda na nani anaweza kufanya vizuri katika wale watoto wote ambao nimepata.
Okay. Vizuri sana. Kama mzazi, ni changamoto zipi? Of course mzazi ana furaha sana akiwa pamoja na watoto wake na ni faida nyingi sana zinapatikana mtu anapokuwa na watoto cause maisha ya baadaye mara nyingi yanategemewa sana kwa upande wa watoto kwamba waje wasaidie wazazi.
Ndio.
Kama mzazi ambaye una watoto wachanga na kwa sasa hivi unaishi nchi za Ulaya, changamoto zipi ambazo unazipitia ambazo unahisi wengine inaweza ikawa ni ngumu kwao kuzimudu?
Changamoto ambao mimi naweza kusema hasa hasa sisi watu ambao tunaishi Ulaya tunaweza kuwa na changamoto, ila sio sana, sio sana, kwa sababu nikikurudisha hapo Afrika watu wanazaa watoto wengi japokuwa hawana maisha mazuri, na wanazaa hawajui watoto watakula nini chakula. Lakini sisi ya watu ambao tunaishi Ulaya tuko na ile opportunity, tuko na ile advantage ya kwanza.
Tuna frigo zetu, fridge zinajaa na chakula. Manake kitu kama njaa tumeshamaliza. Manake sehemu ya kulala watoto iko vizuri. Kwa hiyo changamoto yetu kwa sisi ambao tuko Ulaya kuhusu watoto ni ndogo sana, nyingi ni watu ambao wako Maafrika. Kwa hiyo changamoto tu ni ile watoto wakilia, muda mwingine unaweza sikia fujo, vitu kama na hivyo. Lakini sioni changamoto sana kama kuna mtu uko na mume wako mnasaidiana, umoja anafanya hii na wewe unafanya hii, sioni changamoto sana. Changamoto naweza kuwa ila ni kidogo kabisa.
Okay. Asante sana. Tukitoka kwenye upande wa mahusiano, nilifikiria kuingia kwenye masuala ya kiuchumi kama itakupendeza.
Vizuri.
Na mtalenga sana sisi vijana kama itakuwa vizuri, aidha sote kwa ujumla. Vijana wengi tulioko nchi za kigeni hususan huko Maulaya, tunashindwa kujikimu kwenye upande wa kiuchumi.
Okay.
Shida unayoiona kwa vijana ni ipi mpaka tushindwe kumudu majukumu yetu, aidha mahitaji yetu? Kitu gani unakiona ambacho kinatupatia shida sana kama vijana?
Asante sana kwa swali nzuri. Kitu ambao mimi naweza kusema ambao kinafanya sisi wa vijana tusiendelee mbele, cha kwanza tuko tunafanya tukifika kwenye nchi za Ulaya tunazichanganya, tunasahau malengo ambao yametuleta Ulaya.
Mhm,
Kitu ambao tunachanganya, cha kwanza tunaingia kwenye makundi ambao haina malengo yoyote, na hiyo makundi haina mashauri yoyote ambayo yanaweza shauria mtu, na ukishaingia mwa hiyo makundi tayari unapoteza maisha yako, unaharibisha maisha yako. Wewe utakuwa mvuta bangi, wewe utakuwa mtu wa sigara, wewe utakuwa mtu wa pombe. Hivi vitu starehe havitakukatikia. Na wakati unakuja kutafuta pesa, unaingiza hivi vyote starehe ambayo nimesema hapa, ni 1 kwa 10 ambao wanaweza faulu maisha, kwa sababu hivyo ndio vitu ambao vinapoteza pesa, vinapoteza pesa na vinaacha vinakuharibisha na wewe na ujana wako.
mhm,
Unakuwa mtu wa kuhangaika Ulaya, japokuwa usingi kuwa mtu wa kuhangaika, kwa sababu maisha yako uliyaendesha vibaya ulipofika Ulaya.
mhm,
Kwa hiyo kitu kama hicho, wa vijana wengi wanapokuja wako wanaingia, cha kwanza ni pombe, wanakunywa pombe kama maji. Alafu cha pili wanaingia kwenye mademu, kwa sababu vijana wengine kweli, vijana wengine walikuja wanakania wazungu, nikifika Ulaya mimi wataniona.
mhm.
Na unapowakania na ndo pesa zako unaweza kuchunga zitaondoka kwa hao hao wanawake ambao umekania. Kuna wengine wamefika Ulaya wakaona kizungu, kizungu kikawafanya mpaka sasa hivi wanachanganikiwa. Wakipata pesa, pesa zote zinaharibika hiyo hiyo siku. Ndo hawa watu ambao wanatukanisha Ulaya, ndo hawa watu ambao wanasema kwamba Ulaya sio nzuri, japokuwa kuna watu wanaume wengine wanasema Ulaya ni nzuri kwa sababu wametulia na wameona njia gani ambayo tunaweza kufanya juu niridhishe maisha yangu.
Okay.
Hiyo inaumiza sana kama vijana tunaingia mstarehe, tunasahau nini ambao kimetuleta hapa Ulaya.
Asante sana. Kiukweli kwa upande wangu nilikuwa sijafahamu kama kuna vijana ambao wanakania kwamba nikienda Marekani sijui nitakuwa na mzungu au vipi. Mi hilo sikuwahi kulisikia.
Hao vijana wa hivyo ndo wengi.
Okay.
Hao vijana wa hivyo ndo wengi. Na wengine sasa hivi walikuwa bado hawajakamata pistol. Sasa hivi wanaona kama ndio mchezo kwao.
Mhm.
Unaona mtu kijana ambao ametoka Afrika, ameishi pale kambini miaka nyingi, ameteseka, lakini amefika Ulaya, anaingia sehemu ya makundi ya ujambazi, naye anaanza kuwa tapeli, naye anaanza kuiba, anaanza kutishia watu maisha na risasi. Hiyo hayo yote ni njia ya kusema tunaharibisha maisha yetu bila kujua.
Kabisa kabisa. Asante sana. Walio wengi ambao hawajaingia kwenye ujumbe, tuseme vijana ambao hatujaingia kwenye ndoa, tunawasikia nyinyi wazazi ambao mna watoto mkituambia kwamba watoto ndo hela, watoto ndo hela.
Ndio.
Sasa hiyo inatusukuma sana sisi kama vijana kutamani kuingia kwenye ndoa, japo hatujawa na labda hizo plani, lakini tukisikia watoto ndo hela inatushawishi kiwango fulani. Sasa Sijui wewe ambaye una watoto sasa hivi kama ni wanne au watatu kama sijakosea, hii ina ukweli gani kwa nyinyi ambao mna watoto? Ina ukweli gani kwamba watoto ndio hela?
Vizuri sana, vizuri sana. Kitu ambao naweza kusema mimi ni kusema ya kwamba ukitaka kuamua kukuwa na ndoa, uende kwenye ndoa, lakini usiangalie kwanza watu ambao wako na watoto ndo wana hela nyingi kwa sababu wana watoto. Hapana, hizo pesa za watoto zinapokuja tayari zinakuwaga zimeshapigiwa mipango, na hiyo pesa inauza vitu vya watoto vya shuleni, mavazi, vitu vya kuchezea. Unakuja kuta pesa za watoto hauna, zote zimeenda kwa ajili ya maandalizi ya watoto. Sasa ukisema unaenda kuoa kwa ajili uwe na familia, kwa sababu pesa za watoto zitakuingiza mshida, kesho utakuwa uko single, hauko tena na familia. Kwa hiyo ukisema unaenda naoa ili niishi na mke wangu na watoto bila kuangalia pesa za watoto, hapo itakusaidia sana, itakusaidia sana. Kwa hiyo cha msingi, panga kwanza uoe, na unajidai ya kwamba nina pesa ambao nikioa zitarizi watoto wangu, familia yangu, bali kuhesabia kwanza hizi za watoto.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kijana aoe kwa sababu ya pesa ya watoto. Kesho baadaye hapo mbele italeta fujo, itakuja fujo kubwa kwa sababu kaoa kwa ajili pesa za watoto.
Okay. Nimeelewa kaka. Kama nilikuwa nimeshakuwa na plani nafikiri inabidi ni delete.
Inabidi upumzishe kwanza, ujipange, sio kwa ajili ya pesa za watoto.
Okay.
Ndiyo.
Okay. Kama vijana na wageni, tuweke misingi ipi ambayo itatusaidia kujikimu kimaisha baadaye? Misingi ipi ambayo tunabidi kuiandaa kuanzia sasa hivi ili kesho tuweze kujikimu kwenye mahitaji yetu?
Cha kwanza naweza kuambia vijana waache kwanza mambo yote ya starehe, wa focus kwanza kwa masomo, elimu. Na waache kwanza mambo ya pombe, waache mambo ya bangi, waache mambo ya kujichanganya na magrupu ambao hazipendezi, zenye hazina mashauri. Wa focus kwanza kwa elimu. Wakimaliza elimu watafute kazi. Wakiwa na kazi, nadhani kila kitu kitaenda vizuri na watajipanga vizuri, na kuoa itakuwa humo ndani.
Okay. Kwa hiyo sisi ambao tulitaka kuwekeza kwenye watoto hatupo kwenye njia sahihi. Itabidi turudi nyuma tujifikirie kwa upande mwingine.
Mnabidi mrudi kwanza nyuma, mufocus sana kwa elimu, kwa sababu hauwezi wekeza kwa pesa za watoto. Na ndio maana sasa hivi unyumba unaisha sana. Ukiangalia sana hapa Ulaya mna ugomvi, mume na mke wanapigania pesa za watoto. Manyumba nyingi ambao zinagombana kila saa ni pesa za watoto. Manake alipenda kuwekeza kwa pesa za watoto, japokuwa zile pesa za watoto sio za kuwekeza. Zile pesa za watoto ni za kuzia watoto manguo, kile ambacho wamekosa ndo maana ya pesa za watoto. Sasa yeye zile pesa za watoto zinapokuja, anaona ndo economy, anaona ndo hizi ndo za kufanya mimi nifanye niwekeze. Hapo lazima paje fujo, kwa sababu mama hatakubali kuona watoto wake hawapendezi kwa sababu wewe baba zile pesa uziwekeze. Unaona hapo lazima paje ugomvi kati ya watu wawili.
Okay.
Ndiyo.
Vizuri sana. Asante sana kwa hayo machache.
Ndiyo.
Nikienda kwenye maisha ya elimu hapa Ulaya,
Ndiyo.
elimu ina manufaa gani kwa upande wa Ulaya tukiacha kule tulikoishi?
Ulaya inasaidia kwa sababu cha kwanza sisi tunapofika, kama nachukua kwanza mfano sisi ambao tuko Sweden. Sisi ambao tuko Sweden tunapofika kwa hii nchi ya Sweden, cha kwanza tunaambiliwa tusome lugha yao. Lugha yao ni nguvu, ni nguvu sana, lakini tunaambiliwa tuijue kwanza kisha twende huko ambapo tunataka kwenda. Na ndio maana tunawekewa masomo ambayo inaitwa SFI. Hiyo SFI ni kwa sababu twende na lugha, haijalishi ulikuja unasoma kule kidato cha aina gani. Ukifika hapa hiyo yote unaacha kwanza, wanapenda kwanza usome lugha yao. Ukimaliza lugha yao ni wewe sasa kuendelesha kitu unapenda. Nitaendelesha au nitaachia hapa nianze fanya sasa mapraktiki ya kazi.
Kwa hiyo wanaona inasaidia kwenye nchi yao kujua kwanza lugha, na ni kweli kama haukujua hii lugha, utaomba maji mlugha gani? Utaongea na hao wako kazini mlugha gani? Haujui Kiingereza, haujui French, au unajua Kiswahili. Sasa huko kwenye unaenda kukimbilia kutumika, lugha gani ambao utaongea na watu? Utakuwa gugu.
Mhm.
Kwa hiyo ni vizuri kusoma kwanza SFP, uhakikishe umejua lugha, kisha uanze kutafuta mambo ya kazi.
Mhm.
Ndiyo. Kwa wale ambao wanaotumika kama sisi tulikuja tunajua Kiingereza chetu, tunaongea nao, ndio maana tunapata kazi kwa rahisi, kwa sababu tunasikilizana. Sasa wewe haujui Kiingereza, haujui lugha nyingine ambayo mnaweza kusikilizana kazini, kwa nini ukimbilie kazi? Kwa nini usifocus kwa ajili ya lugha? Kwa hiyo ina msaada wake sana hapa Sweden.
Okay.
Kwa hiyo elimu ina msaada sehemu yoyote.
Okay.
Ndio.
Asante sana na mi inanipatia moyo sana na nahisi vijana wengi itawasaidia kwa sababu kwa sisi vijana walio wengi tunaacha shule hata tukiwa huko Maafrika kwa sababu unafahamu kwamba naenda Ulaya na kule Ulaya ni kutafuta hela na kutafuta hela ni kwenye kazi.
Ndio.
Napokuja hapa like Sweden nakuja kukuta system ni tofauti na nilivyofikiria, unakuta inakuwa ni ngumu kwangu kwamba nilikuwa nimeshakuwa sio mtu wa shule kule, huku tena nije kuanzia mwanzo inaniwia ugumu fulani, but nimeona kwa kweli ambao hawafahamu hilo, nafikiri itawafunza, itawasaidia kwa upande mmoja au mwingine.
Ndio, ndio. Ndio.
Na, mm,
Unajua kitu kingine naweza kuongezea ni kusema kwamba mtu ambao amesoma hata akienda tumika kwa kazini na anaona ile kazi imemsumbua, ataacha kwa sababu anajiamini.
mhm,
Anajua fasi yoyote nikiomba kazi nitapata. Kwa sababu anajua anatumika kile ambacho amesomea, kile kitu ambao amejua, anajua. Sasa wewe mwenye hauna kazi yoyote itakuwa vigumu. Kwa hiyo pale kazini hata wakutese namna gani itakuwa vigumu wewe kutoka, kwa sababu unajua ukiacha ile wapi utapata kazi. Kwa hiyo pako tofauti hapo.
mhm. Asante sana kaka Idi, big brother.
Ndio.
Yeah, walio wengi wa Afrika ambao tumetoka kule nyumbani tumekuja huku tukiachana na nchi zetu kuwa na migogoro kuna kutafuta maisha ambayo ndio tunaipatia kipaumbele sana.
Ndio.
Kwa mtu ambaye ana nia ya kutafuta maisha hajui ni fani gani anaweza ikamfaa, kwa sababu tunafahamu kwamba walio baadhi ya wazungu anaweza akachagua kazi ambayo labda haina mshahara mkubwa, lakini yeye anaipenda ile fani anayoifanya. But kwa sisi ambao tuna malengo ya kuja kutafuta hela ambao tunataka tupate uchumi mzuri, unakuta tuna focus sana kwenye kazi ambazo zina mshahara mzuri ambao utafurahisha. Kwa upande wa kaka Idi, mtu akija kwako kukuomba ushauri kwamba umsaidie kwenye upande wa kuchagua fani ambayo itamsaidia kuingiza kichumi, aza uchumi mzuri, aza mshahara mzuri, unaweza ukamwambia kitu gani?
Umeuliza vizuri. Kitu ambao naweza kujibu hapo ni kusema kwamba kuna kazi ambao zinaumiza mwili
Mhm.
lakini zinalipa vizuri, na kuna kazi zingine ambao haziumizi mwili lakini zinalipa pesa ndogo. Tuangalie ya kwamba mzungu kuchagua pesa ndogo anapenda aendelee kuishi,
Okay.
kwa sababu anajua madhara ya kazi ngumu jinsi inavyoumiza mwili. Sasa kwa sababu sisi ni wakuja, tunakuja kutafuta utajiri kwa haraka sana, inatuua na inafanya tunazikwa mapema, bado tungali na nguvu zetu.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri tafuta kazi ambao unaona ile hiyo kazi haikuchokeshi sana, unatumika vizuri, una relax, kwa sababu bado maisha mengine yanaendelea. Sasa ukienda tafuta kazi inalipa sana na hauna amani, utakufa mapema. Oh, ukikufa mapema, hawa ambao umeacha watalelewa na nani?
Tuelewana nani?
Nani atawakomalisha hao ambao umewaacha? Kwa hiyo mzungu anapendaga, anaangaliaga kwanza familia yake kwanza kuliko mambo mengine.
Na ndio maana huwa anapika kazi ndogo, apate pesa ndogo, lakini yenye amani kwenye roho, kwa sababu akomalishe watoto wake. Sasa sisi ni tuko hapa, bora tujiue kwa ajili ya pesa. Manake atuangalie hawa watoto, nani atawakomalisha kama mimi Jacques Idi siko. Kwa hiyo naweza kuambia watu, tafuta kazi ambayo unaona hiyo iko vizuri na haichokeshi mwili, kwa sababu bado maisha yanaendelea.
Okay. Asante sana. Naam, tukigusia kwenye ndugu zetu ambao wako nyumbani, ambao labda wapo kwenye hatua ya kuja Sweden.
Ndio.
Kitu gani ambacho wanaweza anza kujiandaa nacho kuanzia sasa hivi ambacho kitawasaidia, aidha kama kitawasaidia lakini kinaweza ikawa na msaada fulani wakifika hapa nchini. Like kwa upande wangu mimi nilihisi kwamba kujifunza lugha ya Kiingereza ingeweza kunisaidia angalau kama sio huku nakokuja, angalau hata njiani. Kwa upande wa Kaka Idi, ana fikira gani kwa wale ambao wako kwenye hatua ya kuja nchini Sweden ambacho wanaweza wakaanza kujiandaa nacho ambacho kitakuja kuwarahisishia kwenye upande wa kujifunza lugha hapa nchini Sweden?
Vizuri sana, vizuri sana, umeuliza vizuri. Kitu ambao mimi naweza kuambia wa ndugu zangu ambao wale ambao wanajipanga kuja Sweden ni kusema ya kwamba kama anaongea French ajikaze ajue na lugha nyingine ya pili, ajue hata Kiingereza, kwa sababu hicho Kiingereza kinaweza kuja kumsaidia hapa hii nchi ya Sweden, kinaweza kumsaidia. Hawezi kusumbuka sana na Kiswedish kwa sababu anaongea lugha na watu wanakisikia, inaweza kumsaidia. Na kingine, wajikaze kuja wanajua kazi za mikono kama vile kushona manguo, kama vile kunyoa, kama vile kusuka. Hizo ni kazi ambazo zinakusaidia hii nchi ya Sweden, kwa sababu utapata wateja hata ungali mtu wa mpya watakuja kwako na utawasuka. Hiyo 500 500 hautakuwa unaikosa. Hawa wa kushona manguo, kuna mama wanapenda kushona manguo, lakini nguo wanatumisha tena huko nyumbani kwetu Afrika, kwa sababu hapa hawana wale ambao wanaojua sana. Sasa wakija wanavijua huko Afrika, wakifika hapa ataanza kula hizo pesa na bado hajafanya kazi. Kwa hiyo tayari imeshamsaidia
Okay.
vizuri.
Yeah. And then kaka, kwa watu ambao wako Afrika na mimi nikiwa ni mmojawapo ambao kipindi nilikuwa kule nyumbani, nilikuwa na mawazo ambayo nilikuwa nafikiria kuhusiana na Ulaya.
Okay.
Lakini nilipofika hapa nikakuta mambo ni tofauti. Like vitu ambavyo nilikuwa navifikiria gisi Ulaya ilivyo na nilivyofika, nikakuta mambo ni tofauti kabisa. Kwa upande wako braza mkubwa, kitu gani wewe ulikifikiria kipindi uko Afrika alafu ukakikuta kiko tofauti na hapa nchini Sweden aidha nchi za Ulaya?
Umeuliza vizuri. Kungambo yangu ni vingi sana. Kwa gisi nilikuwaga nafikiria na gisi nilikuja kuona ni vingi sana ambao viko tofauti. Kwa sababu mimi nilikuwa nadhani ya kwamba wenzetu ambao walitangulia walikuwa wanatuambia mambo ambao sio kweli. Na hayo yalitufanya sisi kuamini ya kwamba Ulaya ni kama mbinguni, japokuwa sivyo kabisa. Ni kama nchi nyingine tu. Ni kama nchi nyingine. Kwa hiyo sijui naweza kusema nini, kwa sababu hakuna kiajabu, hakuna kiajabu, hapana. Ila kwa sababu tayari watu wameshafikiria Ulaya, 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 basi ningewaomba wakuje nao waje kuona hiyo Ulaya ambao wanaililia, kwa sababu hata na mimi nilikuwa naambiliwa na watu wa kwamba Ulaya ni kama fasi nyingine, nilikuwa nakataa. Nilikuwa nasema pengine hawa hawapendi mimi kwenda hiyo sehemu. Sasa tayari niko na mimi naona ni vile vile. Kwa hiyo hata nikiambia mtu mwenye hajakuja naye kunielewa ni vigumu. Kwa hiyo ni vizuri na wenyewe wakuje waje kuona hali ambao iko hapa Ulaya. Inaweza kuwa vizuri. Kwa hiyo siwezi katisha watu tamaa au moyo, napenda watu wakuje kwa sababu tuone ile Ulaya ambao tulikuwa tunaililia.
Vizuri sana.
Kwa kweli unayoiongea hapo ni kweli kabisa. Nisiingie sana huko but Kaka Idi, sasa hivi una muda fulani hapa, miaka mingapi sasa hivi?
Hivi nina miaka 6.
Miaka 6. Unamisi kitu gani kule nyumbani ulikotoka? Unamisi nini?
Unajua kule nyumbani ni nyumbani ni nyumbani, na nyumbani tunakuwa na watu wengi sana ambao wako karibu na wewe, lakini na namisi muda, kwa sababu hapa Ulaya hatupati muda. Muda wote una mambo ya kufanya. Kama sio kazi, manake utaenda kupraktiki. Kama sio kupraktiki, utaenda fasi nyingine, kwa sababu hautakaa tu. Tunakosa ile muda sana. Sasa nyumbani una muda mwingi uko na watu, mnazungumza, mnachat. Ila hapa nchi za Ulaya ni vigumu, kwa sababu ile muda moja inalipa. Kwa hiyo unapenda muda wote uwe na active, active, active. Japokuwa inatumiza moyo, ndio maana muda mwingine huwa tunakumbuka wapi? Nyumbani, ile muda una muda sana bila kufanya chochote. Kwa hiyo lazima nimisi kitu fulani nyumbani.
Okay. Sasa hivi unaelewa maisha ya Ulaya na maisha ya nyumbani Afrika.
Ndio.
Ukipewa nafasi ya upendeleo kwamba uchague mahali pa kuishi kuanzia sasa hivi, sehemu gani unahisi ni sahihi kwako?
Hapa au Afrika?
Kuanzia sasa hivi upewe nafasi aidha ya kuendelea kuishi hapa, aidha kurudi Afrika, unahisi wapi ni sehemu sahihi kwa wewe kuishi kuanzia sasa hivi?
Unauliza vizuri. Mimi naweza kusema kwamba kwa sababu ya amani naweza chagua hapa hapa Sweden, kwa sababu kuna ulinzi tosha, kuna amani, watu wanaishi na freedom. Yani 24 hours watu hawana tatizo. Amani ya kwanza, kwa sababu amani ndio itanifanya mimi nifikie malengo. Amani ndio itanifanya mimi nifikie pale ninapopenda kufika. Nikikosa amani siwezi fika ile sehemu. Sasa nchi yetu ya Sweden ni nchi ambayo ina amani na ulinzi tosha. Mambo ya vifo, mambo ya accident, mambo ya kuuana havipo, ni 1 kwa 10. Sasa hizi manchi mengine ninajua sifa zao, watu wanaishi kama Afrika hawana amani, muda wote wanatishiwa maisha. Kwa hiyo naweza kuchagua hapa hapa Sweden ambapo nipo mimi, narizika, bora amani.
Okay.
Ndio.
Kaka, tangu umefika hapa nchini usharudi nyumbani kuangalia angalau familia au vipi?
Sijarudi, ila nilikuwa napangilia kurudi, lakini watoto naona siwezi acha mama na watoto wadogo, itakuwa itaisha, lakini napangilia wakifika kama vile miaka fulani nitaenda kusalimia familia kisha nitarudi.
Okay. Mi nikushukuru sana kwa muda wako kaka. Mi nafikiri nisikuchukue masaa mengi sana, lakini haya machache ambayo umeshare na sisi yatatujenga na yatatusaidia. Kibinafsi mimi imenijenga sana, na nikuombe tu uendelee kuwa pamoja nasi ili tuweze kubadilishana mawazo, lakini mi nafahamu kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye una ushawishi mkubwa hapa nchini Sweden, lakini vile vile una madini sana kwenye kichwa, so sio vibaya sana kama tutakusogelea mara kwa mara ili tusikie mtazamo wako vile unavyofikiria kuhusiana na mambo tofauti tofauti.
Ndio.
Na kumalizia kabisa ni kuulize tu kama unawaambia nini wafuatiliaji wa Mfasto the King, channel yangu ambayo nahisi itakuwa ni muhimu sana kwa vijana wengi wakifuatilia. Una neno gani la mwisho kwa mada zote ambazo tuliziongelea, lakini vile vile ufuatiliaji wa channel hii?
Mimi ambao nakwambia ni kusema kwamba kwanza, cha kwanza wa subscribe channel yako, kwa sababu we ni kijana mwingine ambao naona unapenda kuelimisha wa vijana sana sana, na wengine wafate mfano wako. Kwa hiyo wasubirie kutakuja vingi ambao vitakuja kwa ajili yako. Kwa hiyo wa subscribe na wasikuwa na sahau kushare hata hizo washare, wa comment, kwa sababu wataona vingi kutoka kwako na watajifunza vingi sana.
Asante sana kaka.
Ndio.
Nilikuwa sifahamu hata mimi peke yangu kama na mimi niko kwenye nafasi fulani, so nashukuru sana kwa hilo.
Vizuri sana, vizuri.
Ya, nikutakie jioni njema na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki. Tunakuhitaji sana hapa nchini Sweden.
Asante sana na vile vile na kwako pia.
Asante sana. Bye bye.
Bye bye, sawa sawa.